Allah subhanahu wa ta'ala humfungulia mwanadamu katika mali, humpa katika vipawa, amfurahishe katika dunia, kisha yeye arejeshe fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala biibadatihi iyyah wa bitauhidihi subhanahu wa ta'ala, kwa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala na kutokuathirika na maisha ya kidunia. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir wa farihu bil hayati ad-dunya wa mal hayatu ad-dunya fil akhirati illa mata'. Allah ndiye ambaye hukunjua riziki kuwakunjulia waja wake, na yeye ndiye ambaye huzibana riziki. Yabsut wa yaqdir, ay yabsut kama yuwassi' wa yaqdir yudayiq, akizikunjua riziki na akizibana riziki kwa waja wake. Wafarihu, na hufurahia wale waliopewa katika dunia yao, wakaisahau dunia akhera yao, wakafurahia yale waliokuwa wanayo. Tahamaki yakawaondokea yale ambayo wanayo. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, wamal hayatu dunya fil akhirah illa mataa', na hayakuwa maisha ya kidunia nafasi yake na manzila yake ukipambanisha na akhirah illa mataa' qalil haqir, ni starehe chache, starehe dhalili. Asijisahau mwanadamu pale ambapo Allah atamkunjulia katika riziki.